Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe vile mambo yalivyo katika siasa za Kenya, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kiongozi ambaye hajathibitishwa bado katika chama cha ODM, Oburu Odinga, ameweza kuzuiliwa ghafla na mkutano wake umevurugika hadharani. Katika kanda hii nitakueleza ni kivipi mkutano wake umevurugika, nani amehusika na ni kivipi ameweza kuzuiliwa. Kulingana na gazeti la The Standard limeweza kuchapisha habari hii ambayo naenda kusoma, itaunda msingi hasa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Gazeti hili limeweza kuchapisha na kusema ya kwamba ODM planned NDC faces new hurdle. Yaani mkutano ambao umepangwa na chama cha ODM upande ule ambao unaongozwa na Oburu Odinga umeanza kushuhudia taharuki baada ya vikwazo kuonekana hadharani. Sasa kwenda chini wanasema hivi: ODM's planned special delegates convention scheduled for March 27th this year 2026 faces a fresh hurdle after a live member of the party lodged a formal legal complaint challenging the legality of the meeting. The member threatened court action to block the meeting over alleged constitutional irregularities. Sasa kumewaka. Mwana ODM ametishia kufika mahakamani ili kumzuia na kuvuruga mkutano wa Oburu Odinga ambao umeandaliwa kufanyika tarehe 27 mwezi huu. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza tu, mpenzi mtazamaji, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, subscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sasa karibu tuzame kwa undani. Mkutano umeandaliwa NDC National Delegates Convention, yaani ni mkutano ambao unahusisha wajumbe wa chama cha ODM kitaifa, na Oburu Odinga ameita mkutano huo tarehe 27 mwezi huu kufanyika ili kumdhibitisha yeye ni kiongozi wa ODM na kuzungumzia masuala mengine muhimu chamani ama katika chama cha ODM. Sasa mwana ODM ametishia kwenda mahakamani kumzuia na kuvuruga mkutano huo ili usifanyike tarehe 27. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what is really happening in ODM party. Kwa nini mkutano huu unaenda kuzuiliwa baada ya kuandaliwa na Oburu Odinga? Point number 1, katibu mkuu ndiye anastahili kuitisha kikao cha NDC. Kulingana na sheria za vyama vya kisiasa humu nchini, katibu mkuu ndiye anazungumza kwa niaba ya chama. Edwin Sifuna ndiye katibu mkuu halisi wa chama cha ODM kulingana na mahakama, hajaitisha NDC. So hamna uhalali Catherine Omanyo kuitisha mkutano kwa sababu yeye sio katibu mkuu halisi katika chama cha ODM. Ikumbukwe Oburu Odinga walienda wakakaa na Gladys Wanga na viongozi wengine ambao wako katika chama cha ODM, akina Junet Mohamed, wala ambao wako mstari wa mbele kuimba tu tamu, unaelewa? Wakakaa wakapitisha kwamba Sifuna aondolewe. Wakakuja kwa vyombo vya habari wakasoma taarifa zao wakamsimamisha kazi Edwin Sifuna. Sifuna akaenda mahakamani, wakamwambia, mahakama ikamwambia enda ushikilie wadhifa wako, yule ambaye amechaguliwa hatumuelewi. Sasa huyu ambaye haeleweki kupitia mahakama ndiye aliweza kuitisha kikao hiki cha NDC. Sasa hamna uhalali, ndio maana wana ODM baadhi yao wametishia kwenda kuzuia na kuvuruga mkutano huu wa NDC ambao umepangwa kufanyika tarehe 27 mwezi huu na Oburu Odinga. Ikumbukwe ya kwamba kabla Raila Odinga aage dunia, yeye mwenyewe wakati kulikuwa na mkutano wa ODM kule Kakamega, alisimama tisti wima akasema ya kwamba katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna anazungumza kwa niaba ya chama cha ODM. Sasa hajazungumza, hajaitisha kikao cha NDC. Sasa nyinyi mnatoka wapi mnaitisha mkutano? Niliona Oburu Odinga wakati alikuwa amehudhuria iftar katika ikulu ndogo ya Mombasa siku ya Ijumaa akisema ya kwamba chama changu. Hakusema chama cha ODM ama chama cha Wakenya, alisema chama changu. Tusikize ndio msije mkasema nimemwekea matamshi kwa mdomo yake.
Waislamu, ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kuwakilisha chama changu cha ODM.
Sauti hiyo ni ya Oburu Odinga. Yeye aliweza kusema ya kwamba chama chake sio chama cha wale ambao wamesajiliwa kuwa wanachama, chama chake. Hapo ndipo tumefikia katika uongozi katika chama cha ODM. Niulize swali kabla nitamatishe. Je, tunastahili kama ODM, tuseme chama cha ODM kinastahili kumchagua kiongozi mwingine kando na Oburu Odinga? Niandikie katika sehemu ya maoni. Chama cha ODM kinastahili kumchagua kiongozi wa kitaifa mwingine kando na Oburu Odinga? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia sasa chama cha ODM vile kinaonekana kimeisha nguvu zake kwa yale ambayo tunaendelea kuyashuhudia sasa hivi. Hata wale ambao watawania viti mbalimbali katika uchaguzi ujao mwaka 2027 wameogopa kutumia chama cha ODM kuwania wadhifa ule wowote, hata wale ambao wanawania uwakilishi wodi, kwa sababu nguvu zake zimedidimia. Na haya yote ni through Oburu Odinga mwenye amesimamisha zaidi ya wafanyikazi 90 ambao wamekuwa wakifanya kazi katika chama cha ODM baada ya kakake kuzama. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza tu uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kipo pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukimaliza kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana tunapomaliza utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye for now.
Thank you for watching. Adios.